Naona mtoto mdogo, lakini ninaona amepakatwa na ni MC kwenye taifa letu hili, MC mkubwa tu, lakini namuona mtoto wake, katoto kadogo ka kike, alafu ninaona mguuni wa yule mtoto amevalishwa viatu kawaida kama watu wengine, lakini kwenye ulimwengu wa roho naona kuna kiatu kingine kwenye mguu wake wa kushoto ambacho amevalishwa na hakuna ambaye anakiona, na kile kiatu kimesababisha kiatu alichovalishwa kiweze kuleta madhara kwa yule mtoto. Ninachokiona, mtoto akiwa anatembea ameshikiliwa na baba yake, akiwa anatembea yule mtoto akawa ni kama yani kile kiatu ni kama kimemletea shida kwenye mguu. Yani ni kama alikuwa anajaribu kukunja mguu, alafu ule mguu ukawa umepata shida. Yani ni kaajali kalikotokana na kiatu kadogo tu, kaajali kadogo tu kalikosababishwa na kiatu chenyewe. Yani kimguu chake kimepinda akiwa anatembea, kikapinda kidogo, lakini kumbe ni kile kiatu alichokuwa amekivaa na kimeletewa shida na kiatu alichovalishwa kwenye mguu wake kwenye ulimwengu wa roho. Na hicho wakati anapinda nikawa naona mguu wake unapata changamoto, alafu akashindwa kurudisha mguu na ameshindwa kukivua kile kiatu, kiatu kikashindikana kuvulika, alafu mguu kawa umeendelea kupinda vile vile, na wakamkimbiza hospitali. Amefika hospitali, kile kiatu wanajaribu kukivua na kujaribu kunyosha ule mguu. Wakiwa kwenye process za kujaribu kunyosha mguu na kumvua kile kiatu, mguu wake ukavunjika, mguu wa yule mtoto ukavunjika, na umevunjika kwa namna ambayo haukuweza kutengemaa. Kwa hiyo yani amepata changamoto ambayo mguu wake unavunjwa kabisa, unatolewa kabisa, anakuwa hana mguu huyu mtoto. Yes, anakatwa. Lakini changamoto ni hicho kiatu cha kiroho ambacho amevalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Maanake akikuwa kiatu cha kawaida, maanake ni kiatu cha giza au kiatu ambacho amevalishwa pengine ni cha kichawi, lakini ni kiatu ambacho sio cha kawaida, lakini kimempelekea yule mtoto mguu wake kuvunjika kabisa kwa namna ambayo ni maajabu kabisa. Oh, mtu ambaye ni MC mkubwa, ni MC mkubwa kwenye taifa letu la Tanzania, na ana mtoto mdogo wa kike, na huyo mtoto amepata hiyo, anakwenda kupata hiyo changamoto. Kwa hiyo kama asipowaiwa kwa ajili ya maombi, maanake huyu mtoto lazima aingie kwenye hii shida, lazima apate hii changamoto, kwa sababu ni kitu ambacho wakati tunaendelea na maombi hapa, mimi Mungu ananionyesha kuhusiana na situation yote hiyo ambayo inaendelea. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakwenda kumpata huyu mtu. Haleluya.